Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa majina ninaitwa Mchungaji wa Mitume na Manabii na Maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ni mchungaji wa huduma ya Injili ya amani na usalama kwa watu wote. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita ili niweze kuzungumza na nyinyi Watanzania wasikie haya ambayo nahitaji kuyazungumzia. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba viongozi wa dini tulionao Tanzania wengi ni wanafiki. Nikiwa na maana moja, viongozi wa dini sisi ndio tunatakiwa tuwe chanzo cha amani kwa watu wote. Na sisi viongozi wa dini hatuchagui sehemu ya kusema. Tunaingia kila sehemu, kwa wanasiasa, kwenye serikali, kwenye dini na kwa watu mbalimbali. Maana nini? Watumishi wa Mungu tunahudumia watu wengi, hususan jambo hili la kuiangalia amani ya nchi yetu. Hivi karibuni kumetokana na mvutano kati ya CAG na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili limekuwa ni jambo ambalo kwa kweli limeleta habari sitofahamu. Lakini neno la Mungu, kitabu kile cha Mithali 18 na ule mstari wa pili na kuendelea, neno limeandikwa, mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake uzirike tu. Ajapo asiye haki huja dharau pia, na pamoja na aibu huja lawama. Maneno ya kinywa cha mtu ni kwa maji ya vilindi kijito. Sasa wako watu leo, nilitegemea kwamba nitaona maaskofu, mitume, manabii wamesimama kati ili kuweza kuwapatanisha kati ya CAG na spika wa bunge, lakini wamekaa kimya. Kwa nini? Ni wanafiki. Viongozi wa dini ni wanafiki. Sijaona kiongozi yote wa dini aliyesimama kutaka amani. Biblia imeandikwa hivi, heri wapatanishi, kwa maana hao watoto wana wa Mungu. Lakini sijaona kiongozi yote wa dini aliyesimama. Na ndio maana leo nimesimama mimi kwa kuwa ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania ili kusema machache. Shutuma malalamiko ambayo ameyasema Mheshimiwa Spika kwa habari ya CAG, mimi mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania ninaungana naye mkono. Kwa sababu namuunga mkono. Moja, tunapozungumzia bunge tunazungumzia serikali. Nini serikali? Bunge ni serikali. Sasa mtu unapoondoka kwa kinywa chako ukiongea nje ya nchi yako kwamba bunge ni dhaifu, tayari umeitusi serikali nzima na Watanzania wote. Hata wabunge watu ambao sisi watuwakilisha ni wadhaifu. Kuna tofauti ya bunge na wabunge. Bora angesema baadhi ya wabunge bwana ni wadhaifu, lakini sio bunge. Bunge ni takatifu, bunge ni kamilifu, bunge halina ulegevu. Na mimi ni muombe CAG, mimi ni muagize, kwa kuwa yeye ana amri zake zinazomlinda na katiba yake. Mimi ni mtumishi wa Mungu na neno langu ni ndio. Ni muombe afanye hima ili jambo alimalize, na ombe msamaha kwa awaombe wa Tanzania msamaha na bunge. Hii ni aibu kubwa sana unapoenda nchi za ugenini, alafu hata kama una uhuru wa maoni hauwezi ukatukana nchi yako. Umezaisha nchi. Unaposema kweli bunge, yani bunge ni dhaifu, tayari mbunge wangu ni dhaifu, waziri ni dhaifu, yani viongozi wote ni madhaifu, kwa sababu bunge ndio muhimili, ndio chombo ambacho kinatunga sheria. Kama unasema ni kidhaifu, tayari umetukana nchi yako. Ninamwagiza CAG, mimi ni mchungaji na kinywa changu kisema kimesema ndio. Ninamwagiza aombe msamaha na afanye toba kwa kutukana nchi yake na kuizaisha nchi yake. Tofauti na hapo, oh, Mungu jina lake itatukuzwa. Hatupendi kuomba mabaya, tunapenda heshima. Ni wakati wa kila Mtanzania kutunza heshima na amani ya nchi yake. Sisi ni Watanzania. Ninaposema leo ninatukana nchi, natukana bunge, tayari ninamtukana rais, natukana kila viongozi. Wapendwa waandishi wa habari, ni washahidi. Bila bunge hakuna serikali, bila bunge hakuna CAG. Inakuwaje leo unadiliki? Unajua ni maneno machache sana, lakini Biblia imeandikwa hivi, ulimi ni kiungo kidogo, lakini unaweza au una sumu ya kufisha. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini una sumu ya kufisha. Kwa hiyo mimi nasema haya sio Roho Mtakatifu, haya ni maoni yangu, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu na Biblia iko wazi. Ninamtaka CAG atubu kwa sababu amefanya dhambi, amezaisha nchi, ametukanisha. Leo tunaonekana kwamba Tanzania hatufai, hatuna serikali, hatuna wabunge, hatuna muhimili wa sheria. Hapana, hii ni kosa kubwa sana kweli, ndugu zangu. Lakini pia nimuonye Mheshimiwa Zitto. Kipindi cha nyuma Mheshimiwa Zitto alikuwa anasimama sana, anasema hili, anasema hili. Kipindi cha nyuma alisema kwamba Kigoma kuna Wasukuma wameuawa. Kama nakumbuka, nisimama hapa hapa nikasema kwamba Mheshimiwa Zitto ni wakati wa kumheshimu Mungu. Umeelewa? Na amekuwa msemaji katika taasisi. Kwenye dini ni msemaji, kwenye sasa ni msemaji. Nimwombe afanye hivi. Tanzania ni ya Watanzania. Tanzania sio ya mtu. Kama unatetea haki za Watanzania, simama kwenye muhimili wa kisheria, wa kitaratibu, lakini sio kuchochea na kuchonganisha. Ninaomba tena kwa mara nyingine, CAG, Tanzania ni nchi yako. Unaposema bunge ni dhaifu, ina maana viongozi yote ni wadhaifu. Wote wote ni wadhaifu. Naomba kaa chini, fikiri, jiulize. Jiulize. Biblia inasema kwamba mkiwa na uhuru usiutumie vibaya uhuru ulionao. Ni maandiko matakatifu na sheria vile vile, tumia utaratibu mzuri ili kuwajenga Watanzania. CAG ni mtu mkubwa sana na Spika mtu mkubwa sana, lakini viongozi wa dini wamekaa kimya. Lakini ikitokea kongamano au hafla viongozi wa serikali, utaona viongozi wa dini wamekaa vitambi vyao pale, amebungabunga tu kama manyani fulani, umeelewa? Lakini hawana msaada, hawana mchango kwenye nchi, kwa sababu ni wachochezi. Kwa nini wasimami kama kitaifa? CAG yuko hapa, Mheshimiwa NDUGAI yuko hapa, kwa nini wasiwakutanishe? Kwa nini wasimshawishi CAG? Wakamshauri na spika wa bunge? Viongozi wa dini mna nchi gani? Jamaa, tuongee tu kweli. Lakini leo ukisikia ndege inakuja, utakuta viongozi wa dini pale, hususan wa Kristo, wamekaa pale, wamebunga bunga tu, haleluya, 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 haleluya. Lakini kija habari ya amani, huoni upatanisho wapo. Na ili kosa sio la CAG wala sio kosa la bunge, ni kosa la viongozi wa dini kutokujua wajibu wao ni upi. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ndio mimi ambayo niliwaitia. Endapo kuna swali, karibuni kwa maswali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.